Nipo hapa kwa ajili ya kujifunza semina ya uongozi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Kebwe, ni mzee wa kanisa, niko mahali hapa kujifunza uongozi. Karibu.
Amen. Amen. Okay. Number mic. The man of God,
Mtumishi wa Mungu
Doctor Reverend Anton Jackson.
Daktari Anthony Jackson.
Doctor Reverend Anton Jackson.
Daktari Anthony Jackson.
As I said earlier, I knew him through my church member who was here,
Kama nilivyosema kwamba nimemfahamu kupitia mshirika wangu ambaye alikuwa hapa
Edith and Keith Pavis.
anaitwa Edith na mume wake Keith,
They are now in the United States of America.
wako saizi Marekani,
And also Sister Ann,
na pia dada Anna
also she's in the United States of America.
na yeye pia yuko kule Amerika,
They connected me with Reverend Anton Jackson.
ndio ambao wamenikutanisha na mtumishi Anthony Jackson.
Since I met him,
Tangu nilipomfahamu
I tell you, he's a very anointed teacher of the Word of God.
ni nakuambia kwamba ni mtumishi mwenye upako,
We were blessed, a teacher, anointed teacher.
ni mwalimu ambaye amepakwa mafuta.
We are really blessed in Engaruka.
Tulibarikiwa kule Engaruka
And yesterday on Sunday morning service,
na pia jana katika ibada ya asubuhi,
and also in the marriage and the family teachings.
pia katika ile huduma ya wanandoa na familia iliyofanyika mahali hapa jana.
We thank God that some pastors were here with their wives.
Nashukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya wachungaji ambao walikuwa mahali hapa na wake zao.
We were blessed. If you are there, you can wave for me, yes.
Tulibarikiwa sana. Kama ulikuwepo jana, hebu punga mkono.
I think we really need Doctor Jackson to come again,
Nafikiri tunamhitaji sana Daktari Jackson kuja tena,
especially in the case of marriage also.
hasa katika eneo la ndoa.
So we were really blessed.
Kwa kweli tulibarikiwa.
And I know today the leaders also, we are going to be blessed.
Naamini kwamba leo viongozi pia tutakwenda kubarikiwa.
And he's the founder and a senior pastor of World Mission Church in USA.
Ni mwanzilishi na mchungaji kiongozi katika huduma ya World Ministry,
And also he has got degree in theology
na pia ana degree katika theolojia
and also masters in Christian education, masters
na masters katika elimu ya Kikristo
and doctor of philosophy.
na daktari wa filosofia.
Also, he has been teaching in different places like World Bank, in World Bank in the United States,
Na pia amekuwa akifundisha katika maeneo mbalimbali katika ile Benki ya Dunia kule Marekani,
and also is also teaching in he has a Bible college there in America.
na pia ana chuo cha Biblia kule Marekani,
Also, is teaching pastors.
na pia anafundisha wachungaji.
He's just coming from Ghana. They have a graduation, they have a college there in Ghana.
Pia alitokea kule Ghana, walikuwa na mahafali.
And I hope by God's grace,
Naamini kwa neema ya Mungu
we are going to collaborate with him. We are going to collaborate with him. Tutakwenda kushirikiana naye. We are going to collaborate with him to start a Bible college here in Tanzania.
tutakwenda kushirikiana naye kuanzisha chuo cha Biblia hapa Tanzania.
And I hope for some of us, we're going to send our church members
Na ninatumaini baadhi yetu tutakwenda kuleta washirika wetu kuja kwenye chuo kile.
to come to that college. And what he told me, we are this is just plan.
Na alichoniambia,
This is just plan.
hii ni mipango
They're going to help us to sponsor those people who are coming. It is going to be free of charge. Not people are not going to pay money.
watakwenda kuwafadhili wale watu tutakaotuma kwa ajili ya kwenda kusoma chuo, hawatalipia.
And also, if we're going to pay,
Na pia kama watalipa
it's going to be little token, so that we can help other people to get college, theology degree, the theology studies.
itakuwa ni kidogo tu, ili kuwasaidia watu wengine waweze kupata masomo ya theolojia.
Because training can help our members and our pastors to teach the right doctrine.
Mafundisho yatakwenda kusaidia wachungaji pamoja na viongozi kwenda kufundisha elimu sahihi.
So allow me, without taking much time,
Kwa hiyo niruhusu bila kupoteza muda
to welcome Dr.
Reverend Jackson
Kumkaribisha Daktari Mtumishi Jackson.
To come. You can just stand.
Unaweza ukasimama.
Amen.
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 And every tongue confesses that Jesus is Lord.
Na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Today, may any power that stands against anyone
Leo kila nguvu ambayo iko kinyume na sisi
in your ministries and in your lives
katika huduma na katika maisha yako
bow to the authority of the name of Jesus.
itakwenda kuinama kwa mamlaka ya jina la Yesu.
As we look to the Lord Jesus, may he lift you up.
Tunapomwangalia Yesu Kristo
May he raise you up, lift you up.
atatuinua.
And as he raises you up, lifts you up, may he strengthen your hands to raise other people up.
Tukimuinua Yesu ataimarisha mikono yetu, tutainua na watu wengine
In Tanzania, in East Africa, on the continent of Africa, and throughout the world.
katika Tanzania na katika Afrika Mashariki na katika bara la Afrika na dunia nzima, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Please be seated.
Unaweza kukaa.
Hallelujah. Thank you, Mama Neema Nengala.
Asante Mama Neema Nengala.
God bless you.
Mungu akubariki.
Let's appreciate the woman of God.
Tumpigie makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And all the women in the lives of the pastors, the bishops, the men of God.
Na wamama wachungaji wote ambao kwenye maisha ya wachungaji na watumishi wa Mungu.
We appreciate you. Let's thank God for their lives.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yao.
What you do is important.
Kile unachokifanya ni cha muhimu.
You are the most important person to your husband who is in ministry.
Wewe ni mtu wa muhimu sana kwa mume wako aliye kwenye huduma,
And you are in ministry with your husband.
na huko kwenye huduma pamoja na mume wako.
Whether you are called into full-time ministry or what is called the fivefold ministry or not, you are still, by virtue of being married to a minister, you are also a minister.
Hata kama hujaitwa kwenye huduma tano, lakini wewe tu kwa kuwa umeolewa na mchungaji, tayari wewe ni mtumishi.
So we want you to know that you are significant.
Tunataka ujue kwamba wewe ni wa muhimu,
And your significance is in your gift to your husband.
na umuhimu wako upo katika ile karama ambayo uko nayo kwa mume wako.
How many of you remember that in Genesis, God said, it is not good for Adam to be alone?
Na wangapi wanakumbuka katika kitabu cha Mwanzo Mungu alisema kwamba sio vizuri kwa Adamu kuwa peke yake.
So the Bible says God made Eve a helper to Adam.
Biblia inasema kwamba Mungu alimtengenezea Adamu kuwa msaidizi ambaye anaitwa Eva.
The word helper that was used in Genesis is a word that means God's strength to Adam.
Lile neno msaidizi kutumika pale inamaanisha kwamba nguvu ya kuleta usaidizi kwa Adamu.
God gave to Adam an Ezer. In the Hebrew is Ezer. E-Z-E-R. Ezer. It means helper.
Mungu alimpa inaitwa Eza, msaidizi.
It's like the name Ebenezer.
Ni kama neno Ebeneza au jina Ebeneza.
Ebenezer means, Eben means stone or rock, and Ezer, help. So God has been our help. Ebenezer.
Kwa Ebeneza inamaanisha ni jiwe au mwamba ambao pia ni Mungu ametupa kuwa msaidizi wetu. Ebeneza, Mungu anasema ametupa msaidizi.
Men of God, may your wives be Ebenezer to you.
Watumishi wa Mungu, wake zenu wawe Ebeneza kwenu.
Women, may your husband also stand with you for you to fulfill God's blessings and gifting to their life.
Na wale wachungaji ambao ni wanawake, Mungu awape waume ambao watakuwa Ebeneza kwenu kuwasaidia kutimiza yale makusudi ya Mungu kwenye maisha yenu.
I am taking my time to talk about the role of wives to the men of God in ministry, because really, without them being who they should be to you, you will suffer in life and you will suffer in ministry.
Natumia muda mwingi kuelezea wajibu au majukumu ya wamama wachungaji katika huduma, kwa sababu wasipokuwa vile ambavyo Mungu anataka wawe, utateseka kwenye huduma.
If you don't have peace in your marriage and in your home, it doesn't matter how anointed you are, it will hinder your ministry and the level, the maximum level at which you should operate.
Kama hakuna amani kwenye nyumba yako, itazuia au itachelewesha ile huduma ambayo utakuwa uifanye na kwenda mbali zaidi, kwa sababu hakuna amani kwenye nyumba.
So I believe that it is my responsibility as an apostle of the Lord, as a teacher and a fellow elder, to encourage you to value your wives.
Ni majukumu yangu kama mtume na kama mwalimu wa neno la Mungu kukutia moyo wewe mchungaji kuweza kumheshimu na kumthamini mke wako au mume wako ambaye kama wewe ni mchungaji na mume wako sio mchungaji.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Please pay attention to what I've said.
Kwa hiyo tafadhali kuwa makini na kile ambacho nimekisema.
I know as men of God, we are interested in spiritual things, anointing, the power and the glory, and that's good.
Najua kama watumishi wa Mungu sisi zaidi tunatamani kusikia kuhusu upako, kuhusu mambo ya kiroho, kitu ambacho ni kizuri.
But remember, the Bible says if you don't know how to rule your house, how can you rule the house of God?
Lakini pia nasema kama huwezi kutunza au kuweka nyumba yako ikae vizuri, utawezaje kutawala watu wa Mungu?
So if the foundation and the structure of your house or your family is broken, how can you stand really to do all that God has called you to do?
Kama msingi wa nyumba yako imeharibika, kwa kweli utasimamaje sasa kuweza kusimamia nyumba ya Mungu?
So I'm not wasting your time.
Sipotezi muda wenu.
This is probably the most important thing you hear today.
Na hii labda inawezekana ndio kitu ambacho cha msingi sana ambacho unaweza kumsikiza siku ya leo.
If you have peace at home, it will help you to be more successful in your ministry.
Kama unao amani katika nyumba, itakusaidia kufanikiwa sana katika huduma.
So God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Oh, God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
We're going to pray now.
Tutakwenda kuomba sasa.
Father, in Jesus' name, we thank you for your love.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako.
We thank you for your grace.
Tunakupenda kushukuru kwa ajili ya rehema yako.
Thank you for your mercies that are renewed to us every morning.
Asante kwa ajili ya rehema zako ambayo ni mpya kwetu kila siku.
We thank you for new mercies today
Tunashukuru kwa ajili ya neema mpya siku ya leo,
to live, to move, and to express ourselves in God.
kuishi na kutembea na kujitambulisha kwa Mungu.
I pray that you give all of us spiritual understanding,
Naomba kwamba tupatie ufahamu wa kiroho
that we will grow in the knowledge of God
ambayo itatusaidia kukua katika ufahamu wa Mungu
and in the grace of our Lord Jesus, to make us effective in ministry,
na katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kutuweka kuwa na uwezo katika huduma,
that will be faithful in the work you've called us to do
ili tuwe waaminifu katika kazi ambayo umetuitia kufanya
and accomplish it for your glory,
na kuweza kutimiza kwa utukufu wako,
so that we will hear from you, thou good and faithful servant.
ili tuweze kusikia kwamba wema mtumishi mwema na mwaminifu,
Enter into the joy of the Lord.
na kuweza kuishi katika ule upendo wa kimungu, furaha katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
So I will, because I didn't take questions now, maybe we'll do question and answers later.
Yeah. Can you have that hiyo karatasi hapo? Yeah, yes. Continue.
Okay.
Na Biblia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God. Okay, thank you. All right.
Sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, so we have the program we're following is we do the teachings and then we'll do questions for about an hour after that. Amen.
Amen.
Okay. Praise God.
Bwana asifiwe.
All right. Hallelujah. Okay. So I changed up the time. So, all right. Okay. Praise God.
Bwana asifiwe.
All right. So, the first point
Pointi ya kwanza
I want us to focus on
ambayo nataka tuiangalie
is Christ.
ni Yesu. Ndiyo.
Christ.
Yesu Kristo.
So, taking notes, just put Christ boldly above Christ.
Kama unaandika, andika ile neno Kristo alafu uliwekee, yani kwa ulikoleze vizuri.
And then under the heading Christ, you're going to put 1, 2, 3. 1 is vision.
Okay, baada ya kuandika hiyo Kristo, andika 1, 2, 3, 4, 5. 1 ni maono. Maono.
So number 1 is vision.
Jambo la kwanza ni maono.
Then number 2, example.
Namba 2, andika mfano. Mfano. Unaenda chini ya mbili, andika mfano.
Example. Then number 3, message.
Na namba 3 andika ujumbe.
So you have Christ, our vision, Christ, our example, Christ, our message.
Una Kristo. Kwa hiyo una Kristo, Kristo ambao ni maono yetu, Kristo mfano wetu, Kristo ujumbe wetu. Nimeenda haraka?
Amen.
Amen.
So it's 3. Christ, vision,
Maono ya Kristo,
Christ, example,
maono mfano wa Kristo mfano,
Christ, our message.
na Kristo ujumbe wetu.
God has called all of us to follow Jesus.
Mungu ametuita sisi sote tumfuate Yesu.
We are following Jesus.
Tunamfuata Yesu.
You are not following a person, a human being. You are following Jesus.
Haumfuati mtu, unamfuata Yesu.
Today in 2025, right now,
Leo mwaka 2025 sasa hivi,
I'm sure you will agree with me as men and women of God
na hakika mtakubaliana na mimi kama wanawake na wanaume wa Mungu,
that you have seen some in the church, members as well as those in ministry, following human beings instead of following Jesus.
ya mmeona washirika hata na watumishi wakiwafuata watu wengine badala ya kumfuata Yesu Kristo.
I'm sure you agree with me.
Na naamini mnakubaliana na mimi, si ndivyo jamani? Yeah.
Some of us, sometimes we see that maybe the leader we are following is not following Christ, but for whatever reason, it's more important for us at that time to follow that person than to follow what the Bible says or what Christ wants us to do.
Wakati mwingine unaweza kabisa kuona mtumishi wa Mungu haendi sawasawa na Mungu anavyotaka, lakini kwa wakati huo, kwa sababu zako binafsi, unaamua kumfuata hivyo hivyo badala ya kumfuata Kristo.
For example, one of the discussions that I've had with Apostle John and I believe Pastor Robert and other ministers is this.
Kile ambacho nimesikia katika mjadala ambao ulikuwa unaendelea kati ya watumishi wa Mungu, mchungaji Robert, Askofu Kwamti, Na wengine ni hivi.
I was saying that I have seen in some other countries in Africa that some of the bishops or the general overseer, the heads, they will curse people who leave their church to go to another church. They curse them.
Ya, baadhi ya wachungaji na maaskofu nimesikia, sio hapa Tanzania, kwenye hizo nchi zingine, wanawalaani wale washirika ambao wanaondoka kanisani kwenda kuabudu makanisa mengine au kuanzisha huduma zingine, wanawalaani.
So when I asked, is that also happening? Or before I asked, Apostle John told me it's even here in Tanzania.
Hata kabla sijauliza, Apostle John Ngala akaniambia kwamba hata hapa Tanzania inatokea hivyo hivyo.
He also said that, or one of them said that, some people even go and pray that God will kill another pastor.
Na pia mmoja wapo pia alisema katika hayo mazungumzo, mchungaji mmoja anaweza akaenda kuomba kwamba Mungu amuue mchungaji mwingine.
So I asked the question, where did they learn this from?
Nikauliza swali, hayo maombi hayo wamejifunza kutoka wapi?
Who taught them that?
Nani kawafundisha hivi?
What spirit is that?
Hiyo ni roho gani?
I'm sure as pastors, you remember one day, two of Jesus' disciples, they said they were going to call fire to consume somebody. And Jesus said, it's in Luke 9, Jesus said, you don't know what spirit you are of.
Ya, kuna watu katika Luka 9 waliomba kwamba moto ushuke mbinguni uwate. Ni roho gani ambayo inatenda kazi ndani yenu?
They were with Jesus.
Walikuwa na Yesu
And they were going to call fire to consume somebody.
na walikuwa wanaita moto uweze kuwateketeza watu wengine,
Because they said that those people, they are not following Jesus.
kwa sababu wanasema hawa watu hawamfuati Yesu.
Sometimes we think we have the right to kill people who are not following Jesus.
Wakati mwingine tunafikiri tuna haki ya kuua watu ambao hawamfuati Yesu.
It's a spirit of arrogance.
Hiyo ni roho ya ujinga, ni roho ya kiburi,
It's a spirit of pride. And pride is of the devil, not God.
na kiburi ni ya shetani, sio ya Mungu.
And when you allow that pride into your life, you will fall. You will come down one day.
Na ukiruhusu hiyo ikufuate hiyo roho ya kiburi, siku moja utaanguka chini. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Okay, mighty.
Tuko nyingine.
Yeah. Okay. Thank you. Thank you.
Asante.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
This is very important.
Na hii ni ya muhimu sana.
Maybe the devil doesn't want people to hear it.
Labda shetani hataki kusikia, lakini tutasikia.
But he is a liar.
Lakini shetani ni mwongo, ameshashindwa.
He is defeated. Christ is our vision.
Yesu ndiyo maono yetu,
Christ is our example.
na Yesu ni mfano wetu, na Yesu ni ujumbe wetu.
Christ is our message. Don't let these 3 points ever change in your ministry.
Usiruhusu hizi pointi tatu zibadilike katika huduma yako.
So if you as a pastor, a man of God, you start following people who are calling fire down to kill people or praying that God will kill them, you are not of God's spirit.
Kama wewe unafuata watumishi ambao wanaita moto kuwateketeza watu wengine, wewe hauna roho wa Mungu.
Our Lord Jesus already established that.
Tayari Bwana wetu Yesu Kristo ameshaweka hilo.
He said he came to seek and save those who are lost.
Amekuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea.
For the Son of Man has not come to destroy lives, but to save them.
Mwana wa Adamu hakuja kuharibu maisha, bali alikuja kuokoa.
That's what Jesus said.
Na hicho ndio ambacho Yesu alisema.
So let me ask you a question, dear men of God.
Na labda nikuulize swali kama mtumishi wa Mungu,
Where did we go wrong?
wapi ambapo tumekosea?
Those who are cursing church members.
Hao ambao wanalaani washirika,
Those who are praying that the fire of God will kill people.
hao ambao wanaomba moto wa Mungu waue watu,
And we think we are doing God's work.
na tufikiri tunafanya kazi ya Mungu.
Where did we go wrong?
Wapi ambao tumeenda vibaya?
What spirit have we received?
Tumepokea roho ya aina gani?
Are you following me?
Mnanifuata?
We can do this and we stand before God and God will say, I wasn't with you. You were not with me. I don't know you. Because you are not of my spirit.
Kwa sababu tunaweza tukafikiri tuko sawa, lakini tukasema mbele za Mungu na Mungu akasema siwajui, na kwa sababu hakuwa na roho wangu.
But the crowd would have been saying, that's a great man of God. His ministry is big. But all of it is based on fear and threats and the demonic spirit of control and manipulation.
Unaweza ukawa na watu wengi au wafuasi wengi, lakini hayo yote ni kwa sababu kumejaa roho ya hofu na kuwatawala watu, lakini roho wa Mungu hayuko hapo.
So size and numbers is not necessarily proof of success before God.
Kwa hiyo kuwa na idadi kubwa ya watu sio ishara ya kwamba umefanikiwa au unatembea na Mungu.
You can have a huge ministry in the sight of humans, huge ministry which is of God, and God says, I approve of it. But you can also have a huge ministry in the sight of people that God does not approve of.
Unaweza ukawa na watu wengi au kanisa kubwa ambalo ni kweli Mungu anasema hii ni kazi yake, lakini pia unaweza ukawa na kazi kubwa ambayo Mungu anasema hiyo sio kazi yake, ni kazi ya mapepo.
I'll tell you the testimony of a great man of God.
Nitakwambia ushuhuda wa mtu mkuu wa Mungu.
I will not mention his name.
Sitataja jina lake.
Even though he gave his testimony publicly,
Hata hivyo yeye alitoa ushuhuda wake kwa watu wote,
I still won't mention his name.
bado sitataja jina lake.
He already talked about it on social media.
Ameshaongea kwenye mitandao ya kijamii.
He said
Alisema
somebody was against him, and so he got angry at the person, and he took oil and poured it on the ground and cursed the person in the name of Jesus.
Alisema kuna mtu alitofautiana naye, akachukua mafuta akamimina chini, akamlaani yule mtu kwa jina la Yesu.
Do you know that in some African traditions and African traditional religions, when they curse people, they pour liquid on the ground?
Unajua kwamba kwenye tamaduni nyingi za Kiafrika kama wanamlaani mtu wanamimina kimiminika aidha maziwa chini.
In fact, in one African culture, they pour liquid on the ground for both blessing and cursing.
Ya, kwenye baadhi ya tamaduni wanamimina kimiminika chini kwa kubariki na kulaani.
They can pour liquid down and ask the ancestors to bless the people.
Wanaweza wakamimina kimiminika au kama maziwa, alafu wakaomba mababu wawabariki wale watu.
While we are online, let me say this. Your ancestors who are dead and gone, they can't bless you.
Wale ambao tuko online, mababu zako hawawezi kukubariki.
Once you die, you have nothing to do with this earth anymore.
Wewe kama umeshakufa huku duniani huwezi kufanya chochote tena.
When somebody dies, they have nothing to do with this world anymore.
Mtu akifa hakuna chochote anaweza kufanya kwenye hii dunia tena.
A dead relative cannot pray for you.
Ndugu yako aliyokufa hawezi kukuombea.
Dead people have no power on earth anymore.
Watu ambao wamekufa hawana nguvu tena katika hii dunia.
If you see a loved one who has died in a vision directing you, it is not from God.
Ukimwona ndugu yako aliyekufa anakupa mwongozo kwenye ndoto, huyo sio wa Mungu.
It is either from your own mind
Labda alikuwa kwenye akili zako
or from what is called a familiar spirit.
au katika roho za kifamilia.
I know some men of God will say that King Saul went to see a witch and they called up the spirit of Samuel.
Kwamba mmoja akaambia kwamba Mfalme Sauli alienda kwa mchawi na wakampandisha Samueli.
It's not true.
Sio kweli.
It is recorded in the Bible that they saw an old man coming up from the earth.
Imeandikwa kwamba walimuona mtu mzee anatoka kutoka chini.
Yes, they saw an old man coming from the earth.
Walimuona mtu mzee anatoka,
But number one, there's no proof that it was Samuel.
lakini hakuna uthibitisho kwamba alikuwa ni Samueli.
They decided what they had seen, said to the Israelites, Witchcraft is an abomination. Stay away from it.
Tayari Mungu ashawaambia wana wa Israeli kwamba uchawi ni makufuru, kaa mbali naye.
So why would he agree with the witch of Endor to bring up the spirit of Samuel?
Sasa alikubaliaje na roho ya uchawi ilete Samueli?
Your dead relatives, they don't talk to you.
Na wale ndugu zako waliokufa hawawezi kuongea na wewe.
They can't pray for you to go from purgatory to heaven.
Hawawezi kuomba kwamba utoke pale kwenye hali ya kufa ukaenda mbinguni.
It is only Jesus who takes you to heaven.
Ni Yesu peke yake ambaye atakupeleka mbinguni.
There is no way to God except through Jesus.
Hakuna njia kwenda kwa Mungu isipokuwa kwa Yesu.
It's not through saints, it's not through your dead relatives, it's not through ancestors, it is through Jesus.
Sio kupitia watakatifu, sio kupitia mababu, ni kupitia Yesu Kristo.
There is no name given on earth by which we shall be saved except the name of Jesus.
Hakuna jina lingine lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu.
That's in Acts chapter 4, verse 12.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Acts chapter 4, verse 12.
Matendo ya Mitume 4:12.
No name given on earth among men by which we shall be saved except the name of Jesus.
Hakuna jina lingine tulopewa hapa duniani lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
So please stop pouring libation
Acha kumimina kwenye namna hii
and call on the name of Jesus.
na akaita jina la Yesu.
And you think just because you attach the name of Jesus to what you are doing, it makes it right.
Kama usifikiri kwa sababu unaweka jina la Yesu unachokifanya ndio itasababisha iwe sawa.
Sometimes we think we can do something of the devil, but just because we say Jesus' name, it sanctifies the evil and makes the evil right. No.
Usifikiri kwa sababu unaweka jina la Yesu alafu unafanya jambo ambalo ni baya alafu unafikiri ukiita jina la Yesu itatakasa. Hapana.
The person who is blessed by God cannot be cursed.
Mtu aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaanika.
In the Bible, the prophet Balaam was told by God, the people of Israel are blessed, don't curse them.
Na Balaamu aliyekuwa na Mungu kwamba watu wa Israeli wamebarikiwa, usiwalaani.
I really wish I had so much time to teach you a lot of these things.
Nitamani ningekuwa na muda mwingi sana kufundisha mambo haya.
So men of God who curse members who leave your church, please hear me.
Watumishi wa Mungu ambao mnawalaani washirika wanaoondoka kwenye makanisa yenu, nisikilizeni.
The authority we live by is the word of God. It is not your anointing.
Mamlaka ambayo tunaishi nayo sio upako wako, ni neno la Mungu.
The word of God is above the anointing of any archbishop, bishop, apostle. It doesn't matter what your title is. The word of God is above you.
Neno la Mungu liko juu ya mitume, hata uwe ni askofu mkuu, neno la Mungu liko juu zaidi ya vyeo vyote hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Please don't be impressed, more impressed by the anointing on our lives than your faith in the authority and the integrity of the Word of God.
Tafadhali usivutwe sana na upako ulioko juu yetu zaidi ya mamlaka iliyopo katika neno la Mungu.
The Bible, which is the Word of God, is over all of us.
Neno la Biblia ambayo neno la Mungu iko juu yetu sisi sote.
Hallelujah.
Haleluya.
So, this great man of God,
Huyu mtu mkuu wa Mungu
he testified publicly. And he said, you no longer curse anybody.
alishuhudia kwa watu wote kwamba hata mlaani tena mtu.
And I thank God for that.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
I respect a man of God who has done something wrong, realizes it's wrong, and they repent and can even publicly say, you know, I was wrong. I'm a human being.
Yeah.
I made a mistake. I was wrong, and I'll stop it.
Namheshimu sana mtu wa Mungu ambaye amefanya makosa alafu akagundua amefanya makosa akatubu na kugeuka na kusema kwamba nimefanya makosa.
Forgive me for saying this,
Nisamehe kwa kusema hivi.
because it's about him.
Kwa sababu inahusiana na yeye.
You know, he told me he wrote a book.
Ameniambia ameandika kitabu.
And then later, as he was reading over the material before it went to be published,
Na akaniambia alipokuwa anasoma hicho kitabu kabla hakijaenda kuchapishwa,
God taught him something that What he was thinking about prayer that he was writing, that he was wrong.
Kwamba Mungu akamwambia kile alichokiandika hakiko sawa sawa.
So he said he repented immediately and he changed it.
Kwa hiyo akaacha na akabadilisha.
I respect that.
Hiyo ninaheshimu.
I make mistakes.
Nafanya makosa.
I'm a human being.
Mimi ni mwanadamu
And I can make a mistake.
na naweza kufanya makosa.
If I make a mistake, especially what it has to do with the ministry, the things of God, I should be able to say, I am wrong. I was wrong.
Nikifanya makosa ambayo yanahusiana na neno la Mungu, natakiwa nikubali kwamba nimekosea.
So I respect the Archbishop who said, I used to curse and I'll curse no more.
Na mheshimu yule mtumishi wa Mungu ambaye alisema alikuwa analaani watu, lakini sasa hivi alaani tena.
Amen.
He poured the oil on the ground
Anamimina mafuta kwenye ardhi
and he cursed the person in the name of Jesus.
na anamlaani yule mtu katika jina la Yesu,
Then he put the oil down.
na anaweka mafuta yale chini,
Then he went to sleep.
anaenda analala.
In the night, he woke up to go to the bathroom.
Usiku anaamka kwenda bafuni.
You know, sometimes the older you get, the more you wake up at night to go to the bathroom.
Jinsi unavyozidi kuzeeka ndipo unaenda sana kule chooni.
So be careful.
Uwe makini.
So he woke up at night, he's going to the bathroom.
Akaamka usiku akaenda chooni,
He has forgotten that he put oil on the ground.
alisahau kama ameweka mafuta kwenye ardhi,
And it was tiles. It was not carpet, it was tiles.